Jambo la tatu, ISHI maisha matakatifu. Kama unataka kufanikiwa 2022, ishi maisha matakatifu kana kwamba wewe ndio mtakatifu pekee uliyebaki duniani. Ishi mwaka 2022 maisha matakatifu kana kwamba wewe ndio mtakatifu pekee aliyefanyaje? Aliyebaki duniani. Ishi maisha matakatifu kana kwamba wewe ndio mtakatifu pekee aliyebaki wapi? Usiseme mbona hata maaskofu wanafumaniwa, mbona hata wachungaji wanaiba hela, mbona hata watu wengine wanafanya vitu vya ajabu. Hakuna mkamilifu. Usijifiche kwenye kichaka cha wengi. Kumbuka siku ile mbele za Mungu utasimama peke yako. Hakutakuwa na Kabigumila wala Kaijage, hakutakuwa na mchungaji yeyote atakayesema baba, naomba niwe wakili wake nipangue hoja. Siku ile utakuwa peke yako. Kwa hiyo ishi maisha hayo, yaani hata kama hakuna anayekuona, ishi kama mtu ambaye atatolea hesabu kila tukio, kila tendo, kila neno, kila wazo. Ishi hivyo. Ukiishi hivyo, kwanza unaishi maisha ya huru, kwa sababu na watu wote mkiishi hivyo, hakutakuwa na kusumbana kanisani. Migogoro itatoka wapi wakati wewe mwenyewe unataka hata Mungu akakuchukua sasa hivi uwe sawa? Hata Yesu akarudi sasa hivi uwe tayari. Utamsumbua mchungaji? Mtu ambaye unaishi namna hiyo? No way. Kwa kanisa litakuwa, mtakuwa na ubora, watu watawapenda, watu watafurahi, watu watafuata kwa Yesu. Ishi maisha matakatifu kana kwamba uko duniani pekee yako. Zaburi 16:3. Zaburi 16:3. Zaburi 16:3. Zaburi 16 mstari wa 3. Fungua kama unaweza, lakini mimi nitakusomea wakati unafungua. Maandiko yanasema watakatifu walioko duniani, sio waliokufa akatangazwa na papa, sio waliokufa akatangazwa na kanisa fulani, ni watakatifu walioko, walio hai duniani. Hao ndio walio bora na hao ndio niliopendezwa nao. Huyo ni Mungu. Zaburi 16:3. Watakatifu walioko wapi? Sema kwa sauti, duniani. Sio watakatifu walioko makaburini, walio hai. Watakatifu walioolewa na mume ni msumbufu, lakini mpaka mume wake anasema mke wangu kweli ameokoka. Watakatifu waliooa wake pasua kichwa, lakini anasema mume wangu sina cha kumlaumu kwa kweli, ni mtu wa Mungu. Watakatifu ambao wanakaa kwenye familia, baba na mama anasema watoto wangu wote wangekuwa wameokoka kama wewe ningesikia raha. Wapo watu wa hivyo ambao mzazi ni yuko proud, ndugu wote wanasema kaka yetu hii kwenye hilo mnamsingizia hawezi kufanya. Wapo, namshukuru Mungu na mimi ni mmoja wao, na wewe ni mmoja wao kuanzia leo. Kwa hiyo wapo watakatifu duniani. Usijaribu kujitetea ukasema wote tumeoza, hakuna mkamilifu, hakuna mwema. Hizo ni lugha za dini, sio neno. Neno halisemi hivyo. Wengi huwa wanajitetea na lile andiko la Marko 16, no Marko 10. Marko 10 kuanzia mstari wa 16. Yule mtu aliyekuja kwa Yesu akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamjibuje? Hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu. Si sawa? Kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema. Kwa hiyo wengi huwa wanatumia kaandiko, wanasema Yesu mwenyewe alikataa sio mwema. Wewe ni nani ujiite mwema? Ila nataka uone Yesu alikataa kwa sababu kubwa mbili. Nisikilize vizuri, sababu kubwa mbili. Ya kwanza, Yesu angesema kuna wema wakati ule, maana yake hakukuwa na haja ya kufa msalabani. Umeelewa? Yesu alikufa ili waovu wawe wema. Yesu alikufa ili wenye dhambi wawe watakatifu. Yesu alikufa ili tusiofaa tupokee nguvu ya kubadilika. Halo, si inaeleweka? Kwa hiyo Yesu angesema kweli wapo, akamunga mkono, angekuwa amebatilisha kilichomleta. Alikuja ili kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Mathayo 1:21. Jina lake ataitwa Yesu kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na nini? Na dhambi zao. Kwa hiyo alikataa kwa sababu mission ya msalaba ilikuwa haijafanyaje? Haijafanyika. Umeelewa sasa? Lakini ya pili alisema hakuna aliye mwema isipokuwa nani? Mungu. Swali la msingi, Yesu ni Mungu sio Mungu? Mathayo 1:23 inasemaje? Jina lake ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Nasi.
Kwa upande wa binadamu Yesu alikataa kwa sababu hakuna mwanadamu mwema mpaka yeye afanye kitu msalabani. Ila Mungu ni mwema na yeye alikuwa ni Mungu. Tunajua sisi tunaosoma Biblia sasa tunajua Mathayo 1:23 yeye alikuwa anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Lakini pia Sio hapo tunajua kwamba yeye alikuwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alafu mstari wa 10, hiyo ni Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Yesu alikuwa ni neno, na huyo neno alikuwa ni nani? Mungu. Alafu mstari wa 14, neno akafanyika mwili akaja kwetu. Yohana 1:14, huyo Bwana neno ambaye ni Mungu akafanyika mwili, akawa mwanadamu, akaja kwetu. Alipokuja kwetu sisi kama wanadamu, kwa sababu hatujui kilichokuwa kinaendelea rohoni, tukafikiri kwamba ni mwana pekee atokaye kwa Baba, kumbe sio mwana, ni neno ambaye ni Mungu. Kwa Yesu aliposema hakuna mwema isipokuwa Mungu, maana alikuwa anasema ni hakuna mwema isipokuwa mimi bado. Ni kama anakataa lakini Mungu amekubali. Sasa uweze ukatumia hiyo ukasema hakuna mwema. Useme mimi sio mwema, sio hakuna, tupo wema. Wewe tu ndo sio mwema, yani wala usijifiche. Usijiunge na usituunganishe wote. Lakini pia ukiamua unaweza ukaamua ukasema Yesu alishalipa gharama msalabani, na kubali na yaleta madhaifu yangu na mapungufu yangu kwake, anibadilishe, anichonge niwe mwema kama yeye. Sema amen.
Amen.
Sasa andika hivi: inawezekana kuwa mtakatifu duniani kwa nguvu ya Mungu iliyotuokoa. Inawezekana kuwa mtakatifu hapa duniani kwa nguvu ya Mungu iliyofanyaje? Iliyotuokoa, iliyotuokoa. Tumeokolewa kwa nguvu, sio kwa maneno matupu. Kuna nguvu imetutoa dhambini, kuna nguvu imetutoa kwenye uzinzi, kuna nguvu imetutoa kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye kupiga ramli, kwenye kutambika. Kuna nguvu imetutoa, nguvu. Tumeokolewa kwa nguvu, sio kitu kidogo, nguvu. Sasa hiyo nguvu iko kwenye Tito 2:11, inaitwa nguvu ya neema. Tito 2:11. Sasa usije ukafikiri sio nguvu kwa sababu ina jina la kike. Maana ndio ukisikia neema unafikiri ni katoto ka kike, ni ka kitu dhaifu. Tito 2:11 anasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu ifanya nini? Iwaokoayo wanadamu. Kwa kila aliyeokoka ni product ya nini? Ya neema ya Mungu. Na hii neema ya Mungu inatufundisha, neema ni mwalimu, inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia ili tuishi maisha ya haki na utauwa katika dunia hii ya sasa. Neema inatufundisha kukataa nini? Kila ubaya, ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia ili tuishi maisha masafi matakatifu mbali na dhambi. Sema amen. Ndio neema hiyo inachofanya. Neema inafanya vitu vya kipekee. Kwa hiyo kila aliyeokolewa tayari una hiyo nguvu ndani yako. Sema tu uliponzwa na mafundisho manyonge ya makanisa mengi ya waliookoka ya kwamba mwili hauokoki. Yaani ukiwa duniani ni neema tu, yani muda wote unaweza ukaanguka. Kwa hiyo hivi mtu wewe kwa mfano kama wewe ni rais, alafu mtu hajakwambia wewe ni rais, una mamlaka ya kuamrisha mwanajeshi yote akakusikia. Hivi unajua unaweza ukawa unaishi kawaida ila una cheo rais. Ndivyo hivyo. Yaani siku ukijitambua ndio siku utaishi maisha ambayo unatakiwa. Ukijua kwamba umeokolewa kwa neema na hiyo neema ina uwezo wa kusaidia kuishi mbali na tamaa za kidunia na mabaya ya kila namna, automatic utaishi sawa na hiyo nguvu. Sema amen. Kwa hiyo unaweza, mwambie jirani yako unaweza. Mwambie unaweza kuishi maisha matakatifu kabisa. Mwambie kijana aliye jirani yako unaweza kuishi bila kale ka girlfriend na wala kale ka boyfriend. Mwambie kabisa kale ambako anakuambia tuma picha za uchi. Kale unaweza kabisa ukakagomea kuanzia leo. Vijana wanavurugu vijana. Unaweza kukutana naimba pambia hapa ametenda mema, ila ukiangalia simu yako unazimia. Inawezekana kabisa kuishi bila mapicha ya uchi. Inawezekana kuishi bila kujichezea masturbation, mauchafu. Inawezekana. Sema amen. Inawezekana. Inawezekana kuishi bila kuombezana mume wako kama unaongea na mtoto. Ndio maana uokoki. Sana angalia wokovu haujakubadilisha, uko vile vile sana ukaili iweje? Awe kama wewe. Si bora abaki huko. Kwa hiyo inawezekana kuwa mtakatifu duniani kwa nguvu ya Mungu iliyofanyaje? Iliyotuokoa. Namba 2, tangu Agano la Kale Biblia inasema utakatifu unawezekana. Tangu Agano la Kale Biblia inasema utakatifu unafanyaje? Unawezekana. Je, si zaidi ya Agano Jipya? Je, si zaidi ya Agano Jipya? Tangu Agano la Kale Biblia inaonyesha kwamba utakatifu unafanyaje? Unawezekana. Wapo watu walioitwa watakatifu kwenye Agano la Kale. Ayubu ni mmoja wapo, si mnamkumbuka? Mtu mkamilifu, mwelekevu, aliyemcha Mungu na kuepuka uovu.
Kwa hiyo tangu Agano la Kale tunaona utakatifu unafanyaje? Unawezekana. Je, si zaidi ya Agano Jipya? Unajua kwa nini sisi ni rahisi kuliko watakatifu? Tuna resources ambazo Agano la Kale hawakuwa nazo.
Yeah.
Henoko hakuwa na mchungaji. Henoko yule ambaye maandiko yanasema akatembea na Mungu mpaka Mungu akaona asiendelee kukaa duniani akamchukua. Yule hakuwa na mchungaji. Alikuwa hana mtu wa kumfundisha neno. Fungua Mathayo, fungua Zaburi, lakini bado akatembea na nani? Na Mungu. Mimi nashinda kuelewa wewe una mchungaji, una Biblia, una kila kitu na bado unatenda dhambi. Unawezaje wakati una kila kitu? Hebu acha nikuoneshe vitu ulivyo navyo kama mtu wa Agano Jipya. Cha kwanza, una Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka na nani? Na sio tu na Roho Mtakatifu, umezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Utu wako wa ndani, DNA yako ni Roho Mtakatifu. Unawezaje kuchekea dhambi? Umezaliwa kwa Roho. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 8. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 8. Maandiko yanasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Alafu mstari wa 5, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu na kwa maji hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Alafu mstari wa 6, upepo uvuma upendapo, wala hakuna mtu awezaye kujua unatoka wapi wala unaelekea wapi. Kadhalika ndivyo ilivyo hali ya yeye aliyezaliwa mara ya pili. Kwa maana kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usije ukasema unajua bwana, sisi kwetu kuna tabia ya uzinzi. Unajua hata baba mwenyewe alikuwa anasikia chini chini, nasemekana kuna vitu kadhaa amewazanja. Kwa hiyo na mimi nafikiri kale ka kitu bado kananisumbua, kanahitaji kuvunjika. Wewe umezaliwa kwa roho, ulizaliwa kwenye mwili kabla ya kukubali Yesu, ulikuwa umezaliwa kwa mwili, kwa hiyo ulikuwa na haki ya kusema hayo yote. Ulipookoka kuna DNA imekuingia kama chanjo ambazo zinabadilisha DNA. Nazaa watoto wenye mikia. Kuna picha video fulani tashare leo kwenye magrupu. Watoto wameanza kukutwa na mkia, wengine miguu mitatu, wengine minne, wengine jicho moja. Watu walikuwa wanawaandaa kwa wanyama ili muone zile vampire za kwenye uhalisia. Heri waliomsikiliza. Heri waliomsikiliza Gwajima. Ya. Tuendelee ya tuhusu. Kwa hiyo inaumiza, ila tuendelee. Tutaelewana. Alafu ni mwaka huu tutaelewana, mwaka huu tutaelewana, kila kitu kitakuwa wazi. Mwaka huu tutaelewana. Sasa tuna Roho Mtakatifu na tumezaliwa kwa Roho. Hivi nimekwambia ukizaliwa na baba na mama mweusi ni nadra kuwa mweupe. Yaani baba yako Mwafrika, mama yako Mwafrika, afu wewe utoke mzungu. Unaathiriwa na uzao, sio? Kadhalika ukizaliwa kwa Roho unapaswa uathiriwe na tabia za Roho Mtakatifu ambazo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, ufadhili, upole, kiasi na uaminifu, sio? Galatia 5:22-23. Hizo ndo tabia za Roho Mtakatifu. Maanake hivi unajua kwamba mtoto anazaliwa na mwanya kwa sababu mama anao au baba anao. Mtoto anazaliwa na nywele nyingi kwa sababu mama yake ana nywele nyingi naturally. Baba na kipilipili, mama kipilipili, mtoto kipilipili, hata kama hakipendi, kwa sababu ya asili. Kadhalika ukizaliwa kwa Roho Mtakatifu natarajia tunda la Roho liwe tabia yako. Galatia 5:22-23. Huwezi ukaniambia nimeokoka, sema matusi bwana yamekataa kutoka kabisa. Mimi huwa nasema hivi, hata kama mtu ni mpiga debe stendi, oya oya fara njoo hapa, yule akiokoka hawezi kuwa anasema oya pastor ni aje, huyo hajaokoka. Yaani mtu akiokoka hadi kufungua mdomo anajiuliza niongee sisi, anakuwa anaogopa asije nikamtenda Mungu dhambi. Yaani kuna mtu ambaye amewahi ukitaka kujua kama uliokoka wokovu wa kweli, huwa kuna siku ukiokoka ile wiki yote ya kwanza, ule mwezi, hata miezi kama mitatu, kuna maneno unakuwa unaogopa hata kushare. Yaani watu wanaweza kuwa wanaongea ukaogopa hata kuchangia. Yaani unaweza kama utatenda dhambi. Huyo ndo aliyeokoka sasa vya ukweli sasa. Ila wale waliokoka ule wokovu wa jumla jumla, njoo uokoke, mume wako atakufuata, okoka utapata safari. Hawa hawaokokagi. Walipata matangazo promotion. Hawajawahi kuokoka. Kwa hiyo mtu hata kama anadai na sali sehemu fulani anaendelea vituko wanawake, hajawahi kuokoka. Ila aliyeokoka wokovu wa kweli wa kuiponya roho yake na hukumu ya Mungu, ameokoka ili jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Ameokoka ili awe mwana wa Mungu kihalali, mbingu zimtambue. Hawezi kuishi kiholela. Sasa wewe umeokoka, una advantage ya kwamba siku ulipookoka ulipewa Roho Mtakatifu. Wengi wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu unampokea siku kinena kwa lugha. Sio kweli.
Kunena kwa lugha ni ushahidi ya kwamba lugha iliyokuwa ndani imetoka nje, ila hakuna jipya, ni roho yule yule aliyekuwa anakusababisha usitende dhambi, anakufanya uchukie uovu, anakufanya ukikosea ujirudi haraka. Unaye tayari, kila mmoja na Roho Mtakatifu, kila aliyeokoka na atakayeokoka leo, Roho Mtakatifu naye tayari. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo uhitaji Roho Mtakatifu mwingine unaye. Sema unapaswa kuwa na kiu na shauku ya kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha kuna faida nyingi tu ambazo utafundishwa siku nyingine. Kwa hiyo wewe tayari una Roho Mtakatifu, hupaswi kutenda dhambi. Mbili, una neno au Biblia. Enoko hakuwa na Biblia, lakini aliishi kama Mungu alivyopenda. Hakuwa na Biblia Enoko. Enoko huwezi kumwambia nisomee Luka 4, haijui. Ila wewe unajua. Enoko hajui kwamba iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu, kwa sababu haikuwepo. Don't say. Hakuwepo. Haikuwepo Biblia. Wewe una Biblia, manake ni swala tu la kuruhusu neno la Mungu lisiondoke kwenye uso wako. Kuna vitu vinaondoka hivi. Mimi nikwambie hivi, Biblia ina tabia moja, hata kama uelewi ile ukaisoma, kuna vitu utakuwa unafikiri uingizi, ila kuna siku akiongea unasema ni shahidi. Ya sawa, ya ndio hapa amekosea. Huwezi ukasema iko Luka ngapi, lakini unajua. Wewe unaweza kufikiri uingizi, unaingiza. Kuna kitu kinaingia unaposoma Biblia. Kuna tabia za Mungu zinaingia, kuna utakatifu unaingia, kuna nguvu ya hofu ya Mungu inaingia unaposoma Biblia. Kwa hiyo Biblia ni advantage, soma Biblia yako. Lakini una watumishi wa Mungu wengi na uwanja mpana wa maarifa ya kimungu. Kwa hiyo kwa nini unaweza kuishi maisha matakatifu wewe kwa urahisi kuliko hata akina Enoko? Kuna watumishi wengi wa Mungu. Kuna watumishi wengi wa Mungu waaminifu wanaokemea dhambi, wanaoelekeza, wanaohonya, wanaofundisha, wanaoshauri, wanaokuelekeza. Kwa hiyo wewe una advantage. Enoko hakuwa na mchungaji, nimekwambia wewe una wachungaji. Una mchungaji hapa, una wachungaji wote wa ABC, una mimi, video zangu ziko zaidi ya 400 YouTube. Unakuwaje mtenda dhambi? Umeshaangalia zote alafu kabaki ulivyokuwa. Kama ibada moja siku moja hivi inakuchangamotisha. Vipi ukiangalia video 400 za kwangu? Haya, mbali ya kuwa na watumishi, tuna familia ya kiroho ambayo ni kusanyiko la mahali pamoja kama hivi ABC Aruka. Familia ya kiroho. Familia ya kiroho ambayo inaweza ikatusaidia kusaidika zaidi. Hivi unajua kwamba hata kuwa na watu kama hivi unakutana nao, kuna mtu anaweza hata tabia yake ikakuchallenge kubadilika. Huyu dada huwa anawahi, yani huyu dada huwa ni yuko smart. Wewe ulikuwa unakaga rafu mpaka kamwona ukaanza kuwa smart. Uzuri kwa mfano kama nyinyi mna wachungaji wanajipenda. Kwa hiyo hata uvaaji natarajia baada ya muda nikute watu wote mnavaa makoti. Kwa sababu washirika wote natural huwa wanafuata wachungaji wanavyokuwa. Mchungaji akiwa anavaa rafu, wachungaji na washirika wanakuwa rafu. Akiwa smart wanakuwa smart. Hivyo hivyo. Mama mchungaji anavaa visuruali vya kubana, washirika wote hata wamama watu wazima utalikuta lizee na kisuruali chake cha kubana, lizee kama mama mchungaji, mama nabii, mama nabii. Pumbavu kabisa. Sio kuna mtu ananielewa ninachosema, eh? Ehe. Well, kuna room ya kubadilika na kuwa bora unapokuwa kwenye mahali sahihi, kwenye kusanyiko sahihi. Simeeleweka? Kwa hiyo kwa haya mambo manne uruhusiwi kutenda dhambi kwa sababu una advantage kuliko Ayubu. Ayubu alikuwa na mchungaji. Ayubu au sijui nani Danieli, nani mchungaji wa Danieli ni nani? Unamsoma kwenye Biblia. Lakini wewe una advantage, maana you must be better than them or at least be like them. At least yani fanana nao basi. Fikia walipofika. Kwa sababu kila resource unayo ya kufanya ufike. Haya, Mungu apendezwi na kila mtu duniani, bali kila mtu mtakatifu anapendwa sana na Mungu. Andika hii sentence. Mungu apendezwi na kila mtu duniani, bali kila mtu mtakatifu anapendwa sana na Mungu. Mungu apendezwi na kila mtu duniani, bali kila mtu mtakatifu anapendwa sana na Mungu. Mungu apendezwi na kila mtu duniani, bali kila mtu mtakatifu anafanyaje? Anapendwa na Mungu. Huwezi kuwa mtakatifu alafu ukasema Mungu, ninatamani pendo lako lije kwangu. Baba, niko hapa natamani kupendwa na wewe. Yesu nipende leo kuliko jana. Yaani ukiwa mtakatifu uhitaji prayer point ya Mungu nipende. Mungu ana uhaba wa watakatifu kiasi kwamba ukitokea anakuwa anaweza akajidai, je, umemwona mtumishi wangu David? Hakuna kama yeye Arusha. Hakuna kama yeye chuoni kwao.
Wengine wote wameharibika, yeye anatunza utakatifu wake hadi mwisho. Yaani Mungu hauhitaji tochi. Watakatifu ni kama taa inayowaka gizani. Mtu mtakatifu ni kama taa inayofanyaje? Inayowaka gizani, hahitaji matangazo. Kuna taa, kuna umeme, nyumba yenye umeme inahitaji matangazo? Utaiona automatic kwa sababu ya nuru iliyonayo. Kadhalika mtu akiokoka na akaamua kusema sitaki dhambi za rejareja, naishi kwa ajili ya Yesu, uhitaji maneno, uhitaji ni swala la muda, wiki mbili, mwezi, utaanza kusikia watu wanakuambia, ah, kweli siku hizi umeokoka dada. Na sisi tupeleke huko. Unaona sasa umekuwa kivutio. Ila kama umeokoka alafu ubadiliki, watu wanasema wokovu upo kwani? Urokole wote si wauni tu wale. Hakuna kitu. Tunamuona yule dada alivyo na matusi. Hakuna kitu. Kwa hiyo unatuponza wote tena. Ila ukiwa bora unatufanya wote tuonekane wa maana. Unaliadhimisha na kulinua jina la Yesu. Sawa. Kwa hiyo Mungu apendezwi na kila mtu duniani, bali kila mtu mtakatifu anapendwa sana na nani? Na Mungu. Danieli 10 mstari wa 10 hadi wa 12. Unaona kabisa malaika alipofika kwa Danieli alimwambia, Danieli, mtu upendwaye sana. Yeah. Danieli 10 mstari wa 10 hadi wa 12. Danieli 10 mstari wa 10 hadi wa 12. Aliambiwa Danieli na malaika, yani hiyo ni salamu. Hey, Danieli, mtu upendwaye sana. Wewe unajisikiaje kabla hujapiga magoti kwanza kuomba? Baba anasema kipenzi changu kinataka kuomba, hebu kipatieni majibu nisikie tu sauti. Ila swala la majibu kija kusema amen yote yameshatimia, ila nataka kusikia tu sauti kake. Ay. Mtu upendwaye sana. Alafu akaambiwa tangu siku ya kwanza ulipojitia bidii kuomba, maombi yako yalifanyaje? Yalisikiwa. Watu ambao wanapendwa na Mungu, watu ambao wanatembea na Mungu vizuri, huwa wanajibiwa kabla hawajaanza kuomba. Yaani sio muda waliotumia kuomba unaoamua kujibiwa, ni usafi wao unamvutia Mungu awajibu. Mfano mwingine ni Yesu. Si mnafahamu Yesu? Ukitaka kuelewa kwamba Danieli alikuwa mtu msafi kiasi gani au alikuwa mtakatifu kiasi gani, Danieli 1:8. Danieli 1:8 inasema naye Danieli aliazimia moyoni ya kwamba hatajitia nini? Unajisi. Danieli alikuwa ni mtu ambaye anajitunza mno, ndio maana alikuwa kipenzi cha Mungu. Hadi chakula ambacho kimetolewa na mfalme akakataa kwa sababu kimefanyiwa ibada za sanamu. Wewe chakula cha maulidi wakichinja ndugu zetu unasema nakitakasa kwa damu ya Yesu nakula. Na urafi wako wa pilau. Utakuja kula sumu wewe. Chakula ambacho kimetolewa kwa Mungu mwingine akikufai. Wewe una njaa kiasi gani mpaka ugombee chakula cha wenzako cha siku moja? Watu wamekinuiza ili wote muwe Waislamu mkoa mzima, wewe unakula tu. Halo. Okay, Danieli 10:10 hadi 12. Sawa. Lakini mwingine ni Yesu. Yesu. Yesu ni mmoja kati ya watu ambao Mungu alitangaza publicly akasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyefanyaje? Mathayo 17:5. Mathayo 17:5 na Mathayo 3:16 17. Mathayo 17 mstari wa 5, Mathayo 17:5. Biblia inasema Yesu alipokuwa kule mlimani pamoja na Petro na Yohana na Yakobo, ghafla wingu likaja likafunika na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa. Kupendezwa maana yake ninayempenda. Huwezi ukapendezwa na kitu wakati ukipendi. Aya, Yohana 3:16 17, Yohana 3:16 17. Yesu alikuwa amebatizwa na Yohana. Yohana 3, no, sio Yohana, samahani, Mathayo 3:16 17, Mathayo 3:16 17, Mathayo 3:16 17. Yesu amebatizwa na Yohana alipokuwa akipanda kutoka kwenye maji, si sawa? Mbingu zikafunguka, Roho wa Mungu akaja juu yake kama njiwa. Alafu sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa kuna watu wako duniani ila mbingu zinasema tunapendezwa nao, na kuna watu wako duniani Mungu anasema ninajuta kuwaumba. Acha nikuoneshe Mungu anaojuta kuwaumba. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema nao wanadamu walipoanza kuongezeka juu ya nchi, watu wakaanza kutenda yaliyo maovu machoni pa Bwana. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Mungu akasema ninajuta kumuumba mwanadamu. Ninajuta kumuumba mwanadamu kwa sababu mawazo yake, mawazo ya moyo wake ni mabaya tangu ujana wake. Kwa sababu hiyo nitamfutilia kila mwanadamu duniani. Nitawaua, taleta gharika wafe, yeye na mnyama na kila kitu.
Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anajuta kuwaumba na kuna watu ambao Mungu anapendezwa nao. Wewe uko kundi gani? Hapo hauingii kwa muujiza, unachagua kwamba kuanzia leo sitamuumiza Mungu, kuanzia leo sitatenda dhambi kwa sababu eti kuna kutubu. Unajua watu wa dini wanamuumiza Mungu sana. Mtu anafanya dhambi kwa sababu kuna damu ya Yesu. Nitajitakasa, nitaomba toba, nitaomba maombi ya siku 3 ya rehema. Hivi kweli unafanya kosa makusudi kabisa kwa sababu kuna rehema? No, hiyo ni roho ya dini, sio roho ya Mungu. Haya, kingine, Mungu hawezi kuleta ubora kwa mtu yeyote ambaye aishi maisha matakatifu. Mungu hawezi kuleta ubora kwa mtu yeyote ambaye aishi maisha matakatifu. Mungu hawezi kuleta ubora. Wewe unataka ubora kwenye uchumi, unataka ubora kwenye ndoa, yaani ndoa yangu iwe bora, Mungu aboreshe maisha yako. Mungu hawezi kuleta ubora kwa mtu ambaye aishi maisha matakatifu. Yaani nakwambia tu kwa upendo kabisa. Yaani hata ungepata mtu akwambia ninaona nyota njema kwako, naona nyota yako iking'aa, naona ukienda juu sana. Yaani hata ungepata wahubiri wote maarufu wanakutabiria kama unaishi maisha ya dhambi huendi kokote. You are going nowhere. You are not going to succeed. You are a failure already. Mtu anaishi maisha ya dhambi wala usije ukafikiri. Yaani wahubiri wote duniani wakaungana wakutabirie, kila mmoja anasema wewe ni kama nyota ya asubuhi, wewe unang'aa kuliko jua, ninakuona mbali. Wanakulaani, hauendi kokote. Sio maneno ya mhubiri, sio matamko yanayofanya maisha ya mtu yawe safi, ni maisha yake ya sirini. Kwa hiyo maandiko nimesema Mungu hawezi kuleta ubora kwa mtu yeyote ambaye aishi maisha matakatifu. Kwa nini? Zaburi 16:3 hiyo tuliyosoma inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Wale wanaoishi maisha matakatifu ndio watakaokuwa bora, bora. Unataka kuwa bora kwenye masomo, ishi maisha matakatifu. Unataka kuwa bora kwenye biashara, ishi maisha matakatifu. Unataka kuwa na ndoa yenye ubora na raha, ishi maisha matakatifu. Kuna namna ukiishi maisha matakatifu mpaka mume wako anayepiga ovyo ovyo anajiuliza akupige au akuache. Ila kama kuna sintofahamu, kuna kujibizana, anakunywea pombe ili akupige vizuri. Ila kama unaishi maisha matakatifu mpaka yeye mwenyewe anaona aibu, anakuambia mke wangu endelea kuniombea, kuna siku nitaanza kufuata. Anajua kuna tofauti kati yake na wewe, kuna nuru na giza kwenye chumba kimoja. Haleluya. Sasa 2022 amua kuishi maisha matakatifu kutoka moyoni na kutembea na Mungu kibinafsi. Andika hii sentensi. 2022 amua kuishi maisha matakatifu kutoka moyoni na kutembea na Mungu kibinafsi, kibinafsi. Usiseme sisi tumeokoka, sema nimeokoka. Jisemee wewe, naishi kama aliyeokoka kivyako vyako. Useme unajua mimi ninaswali kanisa la Kipentekoste. Of course ABC ni kanisa la Kipentekoste, ni kama TAG, AGT. Tumesajiliwa na shirikisho moja, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT. Lakini usipende huo urokole wa hivyo, usipende huo wokovu wa hivyo. Tunasali kanisa aliyookoka. Hapana, sema mimi nimeokoka na moyo wako kushuhudie na uishi hivyo. Kwa sababu hatari ya kuishi maisha ya jumla ni kwamba utakuwa unatafuta, ukiona mwenzako anakosea una justify, unasema bora mimi. Unakuwa kama yule Farisayo, mimi sio kama huyu, naomba, natoa zaka kila wiki, ninafunga mara mbili, yeye huyu anaibia watu. Yaani unakuwa kwenye hatari ya kujikompea na watu badala ya kujiambia ukweli. Ila ukiishi kama mtu aliyeokoka mwaka huu kwa kumaanisha mtu anayetaka kutembea na Mungu binafsi, unakuwa ni rahisi ukikosea unarudi kwenye miguu ya Mungu haraka. Unaomba neema ya kusaidia usikosee tena. Unaomba nguvu ya kuendelea mbele tena. Kwa hiyo utajikuta una mwaka safi kuliko miaka mingi iliyopita. Mwanzo 5:21 hadi 24. Mwanzo 5:21 hadi 24. Maandiko yanasema namna hii ya kwamba Enoko alikuwa na miaka 65 akazaa watoto wa kike na wa kiume. Alafu baada ya hapo Enoko akaanza kutembea na nani? Na Mungu. Enoko akatembea na Mungu miaka 300. Sema miaka 300. Hivi unajua kutembea na Mungu miaka 300 wakati siku moja kuimaliza vizuri nako ni neema. Wiki nzima hujamkosea Mungu, unaweza ukafanya sherehe. Sasa mwenzako alitembea na Mungu miaka mingapi? Maana yake hiyo neema ipo, huo uwezeshi upo, hiyo nguvu ipo, usijitetee. Moja kati ya sababu nimekuambia kwa nini watu wengi wanaishi maisha ya dhambi ni kwa sababu mtu anasema jamani, tuko duniani lazima makosa yawepo. Yaani ukishakuwa hivyo, maana yake hata akili yako inajituni kutenda dhambi.
Lakini ukishaamua Bwana nisaidie, kila kosa linakuwa ni kitu kibaya kwako, dhambi inakuwa ni sumu kwako, ni kitu unachokichukia kutoka ndani. Hata ukosea ni rahisi kurekebisha haraka ili usirudie tena. Sasa Enoko aliishi miaka 65, akatembea na Mungu miaka 300. Jumla ya umri wake ilikuwa ni miaka 365. Akazaa watoto wa kike na wa kiume, naye hakuonekana kwa maana Bwana alimchukua. Kwa hiyo kama uamini kwamba kuna unyakuo, soma habari za Enoko. Unyakuo upo. Hata kama uamini, watoto wa Enoko hawakutarajia kwamba kuna siku baba yao ataonekana. Amepotea ghafla, alikuwa sebuleni hawamuoni. Unyakuo upo. Ukitaka kujua unyakuo upo, Enoko ni ushahidi. Ukitaka kujua unyakuo upo, Elia ni ushahidi. Kwa hiyo jiandae na unyakuo, hata kama ulikuwa uamini kwamba kuna oh, lazima tufe alafu ndio twende mbinguni. Hakuna. Yesu alisema parapanda italia na wafu watafufuliwa, na sisi tulio hai tutaungana nao kwenda kumlaki Bwana, tutanyakuliwa kama Yesu. Alafu ushahidi wa tatu kwamba unyakuo upo, Yesu alinyakuliwa akaenda taratibu huyo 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 mpaka mbinguni. Uongo ukweli? Kwa hiyo Enoko alinyakuliwa, Elia alinyakuliwa, Yesu alinyakuliwa. Ishi maisha matakatifu ili unyakuo ukija ukute uko tayari. Usije ukaishia kusema suti ya mchungaji imebaki. Nini kinatokea? Unaona nguo imebaki peke yako na nguo. Ila sisi tulikuwa tunafikiri na uko na sisi. Hakuna siku inayouma kama hiyo. Tulikuwa tunafikiri ni raia wote wa mbinguni, kumbe haumo mwenzetu. Jamani, ishi maisha matakatifu, usimwangalie wa kushoto wala kulia. Hii ni vita ya mtu binafsi. Haleluya. Haleluya. Sasa kutembea na Mungu kuna starting point. Hata Enoko tumeona, tumesoma habari za Enoko hapo. Tunaona alikuwa na miaka 65 alipoanza kufanyaje? Kutembea na Mungu. Kwa hiyo lazima na kuna starting. Ni kweli inawezekana miaka yote iliyopita kabla ya mwaka huu ulikuwa na kifafa cha kiroho. Kuna wakati unajitahidi unakwenda vizuri, alafu unakula mweleka, unaanza tena. Unajitahidi, unajitahidi kama mwezi, alafu unaanguka. Unajitahidi. Ni kweli, ni kweli, sikatai. Na ni kwa sababu ulikuwa huna malezi sahihi. Sasa kumbe kuna uwezekano kabisa ukasema nimeishi miaka 65 kama Enoko ya dhambi na ya ujanja ujanja. Sasa kuanzia wa 66 mpaka wa 365 natembea na Bwana. Kuanzia 2022 natembea na Mungu kwa namna ambayo sitahitaji kusema nimeokoka, kila mtu atajua. Sema amen. Pokea neema ya kuanza sasa vizuri. Pokea neema ya kutembea na Mungu vizuri. Pokea nguvu ya kutembea na Mungu vizuri. Kwa hiyo kwa wewe anza leo tarehe 2 mwezi wa kwanza kwa dhati. Tembea na Mungu vizuri sasa. Enoko alianza na 65, wewe anza na tarehe 2. Na Mungu atakuwezesha katika jina la Yesu. Unajua kwa nini utaweza? Neema ya Mungu ya utakatifu iko juu yangu na wewe umeipokea katika jina la Yesu. Sasa kwenye kipengele hiki mwisho, kwenye kipengele hiki mwisho wake, sentensi ya mwisho, unaweza kuishi dunia iliyojaa uovu na ukawa mtakatifu na mkamilifu tofauti na wao. Unaweza kuishi dunia iliyojaa uovu na ukawa mtakatifu na mkamilifu tofauti na wao. Usiseme kila mtu ni mtenda dhambi, kila mtu ni mwovu, kila mtu. Unaweza kuishi katika dunia hii iliyojaa dhambi na ukawa tofauti. Sawa? Unaweza kuishi dunia iliyojaa uovu na ukawa mtakatifu na mkamilifu tofauti na wao. Nitakupa mifano ya watu walioishi kwenye dunia ya dhambi na wakawa watakatifu. Wa kwanza ni Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mtu wa kwanza, mfano wa kwanza nimesema nani? Andika moja, Ayubu. Mifano ya watu waliotembea na Mungu katika dunia iliyojaa dhambi. Wa kwanza ni nani? Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Maana yake ukitafuta kasoro uioni. Ukitafuta alipopungua upapati. Alikuwa mkamilifu. Pokea roho ya ukamilifu katika jina la Yesu. Pokea neema ambayo mtu akitafuta kosa analikosa. Mtu akijaribu kusingizia wapagani wenzake na waovu anasema unamsingizia. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kufanyaje? Na kuepuka. Sio kutenda alafu ili atubu. Anaepuka kila possibility ya kumkosea nani? Mungu. Mstari wa 8 na wa 10, hiyo hiyo sura ya kwanza Ayubu mstari wa kwanza 8 hadi 10. Bwana akamwambia Shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Hakuna aliye kama yeye duniani.
Shetani likaweka sababu, likafikiri kwamba Ayubu ni mshirika wa manabii wa Arusha. Likasema kwani Ayubu anakucha bure? Si kwa sababu ya mali, si kwa sababu nimembariki. Sasa Mungu akamwambia Ayubu ni mshirika wa ABC. Washirika wa ABC wanamcha Bwana bila kujali amewatendea nini wala hajawatendea nini. Sura ya pili ni kwa nini shetani likamwambia kama unaweza vuruga vitu vyake, haribu maisha yake, alafu uone atakavyochanganyikiwa. Mungu akasema mimi ninamjua huyu mtu amejengwa tarehe 2 mwezi wa kwanza, ameanza mwaka kibabe. Huyu hata mfanye nini ageuki, ameshaamua kumwishia Bwana. Haijalishi nini kitatokea ndani ya mwaka huu ambacho hakipendezi, usiogope. Bado ni mwaka wako uliokubalika na Bwana wa kupendelewa. Haijalishi utaomba kazi hautapata, Mungu amekunusuru na kesi. Mungu amekunusuru na tuhuma ambazo zingepeleka mkakamatwa wote mkawekwa ndani. Kuna vitu Mungu anavifanya saa nyingine unaweza kwamba nimeomba kazi wamepewa watu ambao nilikuwa na wazidi. Oh, subiri uone. Unaweza ukashangaa mtu huyu baada ya 6 wanafanya uchunguzi, inaonekana kuna hela zimeibiwa na kamata wote. Na wewe ungekamatwa mlokole ukaharibu CV. Tuwe tunampenda Mungu. Kwa mtu aliyeokoka, umeomba kitu kwa Mungu, umefuata utaratibu na hujakipata, usijisikie vibaya, ni Mungu anajua kwa nini. Na nisikia vizuri eh? Haya, sasa sura ya pili mstari wa 3. Ayubu 2:3. Baada ya shetani kupewa nafasi kwamba aliharibu mali, aliharibu vitu hadi watoto wakafa. 10, watoto 10 siku moja. Alafu likarudi. Bwana akaliona tena akasema, mjinga. Wewe mjinga, unatoka wapi? Natoka kuzura. Umemwona Ayubu? Nimemuona. Nikasema si nimekuambia? Bwana akamwambia si nimekuambia wewe mpuzi. Ulichonganisha naye, nikaruhusu uharibu vitu vyake, lakini hadi sasa anaendelea kushikamana na utimilifu wake hadi mwisho. Wewe unampenda Mungu, mambo yakiwa yanakwenda vizuri tu. Pata changamoto kidogo unasema Bwana Yesu uko wapi? Mpenzi wangu rafiki, njia gani umekwenda na kutafuta kwa bidii? Ningekuwa na mabawa ningeruka upesi. Watu mpimi Mungu kwa sababu ya nyakati nzuri. Yeye mwenyewe alisema ujapopita katika maji. Hakusema ujapoepushwa na maji. Utapita, lakini habari njema hautazama. Ujapopita katika moto, moto utakuwa kama AC. Watu watakuwa wanasema unawezaje hivyo? Haya yote unayopitia mbona ukati tamaa? Naambia ni kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi tabuni. Zaburi 91:14-16, Zaburi 91:14-16 na Isaya 43:1-3. Zaburi 91:14-16, Zaburi 91:14-16. Mungu anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumtukuza, kwa kuwa amelijua jina langu nitakuwa pamoja naye wapi? Tabuni. Sio kila kitu Mungu anakuokoa nacho, kuna vingine anapita na wewe humo ili upate mazoezi, uwe na stamina. Mambo mazuri yatakapokuja usibabaike. Kuna level. Kwa mfano hapa kanisa, watumishi wa Mungu hawa hata akisema tunaomba lijae ndani ya wiki moja, Mungu ashindwe hata kuokoa watu mji mzima siku moja. Lakini anajua kabisa, anaangalia wataweza kuwaendo hao wachache wenyewe wanasumbuka nao, wakija 10,000 hapa sitakuwa vita. Kwa hiyo Mungu anakupeleka taratibu. Unaomba kodi, Mungu anakunyima. Unatupiwa vyombo nje ili siku utakapokuwa na nyumba yako usimfukuze mwingine. Mungu anajua. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukiona umeviombea na vijaondoka, usiwaze. Anza kula vizuri, anza kufurahi, usiendelee na maombi, kwa sababu baba yako anajua unachokihitaji. Anakuwa pamoja na wewe tabuni, amani yake na kutosha, neema yake na kutosha. Sema amen. Sasa huo ni mfano hai. Ili Ayubu likashinda, Mungu akamnanga shetani. Nilikwambia hauwezi kumng'oa. Wa pili ni Enoko, tumeona habari zake. Lakini sasa nataka nikusomee habari za Enoko kutoka kitabu kingine tofauti na Mwanzo. Ebrania 11:5. Ebrania 11:5. Ebrania 11:5. Enoko, andika Enoko namba 2. Enoko, watu walioishi kwenye dunia ya dhambi na wakawa watakatifu. Enoko, Enoko, Enoko. Enoko aliishi kwenye dunia ambayo kuna akina Kaini wanaua watu, ila yeye alikuwa mtakatifu. Enoko aliishi kwenye dunia ya akina Adamu wanaomgeuka Mungu, lakini yeye akatembea na huyo Mungu anayegeukwa. Kwa maana yake unaweza ukatembea na Mungu hata kama wachungaji wote waliotarajiwa maarufu wamemgeuka Mungu, wewe unaweza ukamfanya Mungu akaheshimika tena. Usijaribu kutafuta sababu ukasema ikiwa vigogo wanaanguka sisi mimea michanga tuna hali gani? Sema nitashika neno la Mungu mpaka mwisho. Amen.
Waebrania 11:5 neno la Mungu linasema kwa imani Enoko alifanyaje? Alihamishwa ili asije akaona mauti, lakini kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa. Wanadamu, majirani, marafiki, watu wanaomjua walikuwa na ushuhuda mzuri kuhusu yeye, walikuwa wamemshuhudia kwamba amempendeza nani? Mungu. Je, na wewe unashuhudiwa? Anyway, najua baada ya ibada hii wazazi watajivunia wewe. Baada ya ibada hii marafiki watasema kuna mtu aliye katikati yetu, hatuwezi kuongelea haya mambo, hatuwezi kuongea mbele yake vitu kama hivi. Sema amen. Pokea neema hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea uwezesho huo. Watatu ni Elisha. Elisha. Yeye anataka shetani akikwambia haiwezekani kuwa mtakatifu, namwambia nina ushahidi mwingi kuliko propaganda zako. Ukisikia watu wanasema kuokoka, kushinda dhambi, jamani, sio mchezo. Lazima ukosee, lazima tu, ndio maana tunatoba, lazima tu tunaamka na kutubu. Unaambia jamani, ushahidi wa watu waliotembea bila kutubutubu na kuanguka anguka ni mkubwa. Siwezi nikaamini huo upande kuliko upande huu niliona mwenyewe. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Nasikia raha mimi. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Maneno ya Mungu yanasema namna hii: ikawa baada ya hayo Elisha alikuwa akipita Shunemu, na mwanamke mmoja Mshunami akawa akimwona akipita, akamwambia mume wake, ninaomba tumjengee chumba, tuweke meza na taa, ili kila akipita hapa apite ale chakula na alale hapa, alale kwetu, tujibarikie, tuteke baraka. Sawa? Kwa nini? Ni kwa sababu mimi ninaona. Mimi mwanamke yule alisema mimi ninaona, akusema ninashuhudiwa na Mungu au ni ndoto, nimeletewa maono. Soma mwenyewe mstari wa 8 hadi wa 10. Yule mwanamke alisema mimi ninaona mtu huyu anayepita kwetu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Wewe nani ameona kwamba ni mtakatifu? Watu wa Agano la Kale wanasema Elisha ni mtakatifu. Wameona, sio wameshuhudiwa. Wameona anavyoongea, maneno yake hayana ukakasi. Wameona anavyoishi kwenye jamii, hana kasoro, huwezi ukaipata. Anavyoishi na mume wake, anavyoishi na watoto wake, anavyoishi na watu, anavyofanya kazini. Wafanyakazi wenzake wanasema kweli kuokoka kupo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Elisha alionekana na jamii ya kwamba ni mtu mtakatifu wa Mungu. Imeeleweka? Si umeelewa sasa? Ushahidi unavyozidi kuongezeka, maana unaona uwezekano wewe kuwa hivyo pia. Kama Ayubu aliweza, Enoko akaweza, Elisha akaweza, kwa nini usiweze? Mfano mwingine, mtu wa nne, Danieli. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini pia unaweza kusoma Danieli 6 yote. Utaona namna ambavyo alikuwa tayari kutetea imani yake kwa gharama ya kutoka kwenye tundu la simba. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na Danieli 6 yote. Danieli. Sasa sura ya kwanza mstari wa 8 tumeisoma, inasema naye Danieli aliazimia moyoni ya kwamba hatajitia unajisi. Na wewe nikwambie, watu wengi wanafikiri hivi, wengi wanafanya hivi, kama Mungu anataka nisitende dhambi atanizuia. Kama Mungu hataki nizini, nikimtongoza binti atakataa. Kama Mungu hataki nitende dhambi atawazuia vijana wa kiume wasinisumbue. Haiko hivyo. Kutotenda dhambi ni maamuzi. Ile neno aliazimia ni neno aliamua. Aliamua moyoni. Alifanya uamuzi. Hey, alifanya uamuzi. Kwa mfano, binti huko hapa, kijana anakuambia njoo unitembelee room, tupige pige tu story tuongee, mtakuwa peke yenu. Unaamua kutokwenda. Sio unasema nikienda tutapigana ngumi, hutaweza, ni mwanaume yule. Muulize Amnon na Tamari kwenye Samueli wa pili 13. Samueli wa pili 13. Alibakwa mdada wa watu huko, anasema jamani, usifanye hivyo, tutaonekana wajinga. Tutaonekana wajinga. Mwenzako akili zimeshafyatuka. Akambaka na maneno yake mazuri ya kuonya. Yaani kadada kakuwa anajitahidi kumwambia hapana, hapana, tumeokoka. Wewe alipona hakutoka. Sasa usiwe mjinga, unadhamiria, unaweka standard. Siwezi kukaa na binti mahali pa uficho peke yetu. Nitaongelea mahali ambako kama tunaongea restaurant, anakunywa juice na kunywa juice na wengine wanaendelea tena ndani ya muda mchache tu.
Maneno yakiisha kila mmoja aende kwao. Sio unaanza kuongea mpaka yanaisha. Niambie, leta story. Mara ameanza kushikashika mkono. Na wewe bwana. Ujinga usifanye. Usimjaribu shetani kujaribu. Don't tempt the devil, tempt you. Jiongeze, dhambi nyingi zinakimbiwa, sio za kuombewa. Sio sasa nikifika pale nitanena kwa lugha. Kata kata kata. Utabakwa wewe mjinga. Jiongeze. Yaani hata kama ni baba yako mdogo amekuita room, ambia baba njoo tuongelee huku chini. Dunia imeharibika. Inaeleweka eh? Danieli aliazimia moyoni, na wewe amua kuazimia, dhamiria kutoka ndani. Haya, mfano wa tano ni Yusufu. Yusufu, Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Mifano ni mingi ili uwe na uwanja mpana wa kujua kwamba haya mambo sio hadithi, haya mambo yanafanyaje? Yanawezekana. Mwanzo 1:39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Maandiko yanasemaje? Mwanzo 39 1 hadi 10. Maandiko yanasema hivi: Yusufu akaja hadi Misri, akauzwa kwa mtu mmoja anaitwa Potifa, akawa mfanyakazi pale. Bwana akawa na Yusufu, akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Mali zikaongezeka, Potifa akamkabidhi kila kitu. Sawa? Mstari wa 7, ikawa baada ya hayo mke wa bwana wake mama Potifa akawa akimtamani na akawa akimtongoza, anamsumbua kila siku, anamwambia lala nami. Akati tamaa hivi, unajua kutongoza siku kwa siku, siku kwa siku. Kwa wewe sikuruhusu ukubali hiyo. Siku mtu akikwambia kitu ambacho hutaki unamfyatua hapo hapo, kwa sababu ukimpa mtu aendelee kuongea unaweza kujikuta umeingia kingi. Nguvu, maneno yana nguvu sana, yana nguvu sana, yana nguvu sana. Amekupigisha video call ya uchi ukiwa kitandani siku ya kwanza, ya pili, wewe ni mjinga. Mwambie hiyo sifanyagi, sifanyagi, siongei zaidi ya saa 4. Mabinti mlioko na vijana wa kiume, weka standard, kizidi saa 4 siongei na mtu. Nipigie muda wa kawaida ambao umechangamka. Unataka kunipigia usiku ili weje? Usipoweka standard umekwisha. Hii dunia haina mchezo. Kuna mawakala wa shetani kanisani, kuna mawakala wa shetani wananena kwa lugha ila sio za mbinguni, za mapepo. Nasema yule kaka ananena masaa matatu, kumbe ana energize na roho ya uzinzi. Kwa ujinga tu. Kwa hiyo lazima uweke standard. Yusufu alikuwa akisumbuliwa siku kwa siku, siku kwa siku. Biblia haidanganyi, siku kwa siku. Lakini aliweka msimamo, nimtendeje Mungu uovu mkubwa? Nitendeje uovu mkubwa nimkose Mungu? Kabla hujatenda dhambi usije ukasahau disadvantage ya utakachokifanya ni kumkosa, ni Mungu kuondoka. Are you ready to live without God? Uko tayari kuishi bila Mungu kwa sababu ya starehe fulani au kwa sababu ya vihela fulani vya kodi? Kale kakaka kalikuwa kanakulipia kodi, kamme ka mtu. Unaogopa kakwaza, kakwambia nimeamua mwaka huu mambo mapya, mwaka mpya na mambo mapya, kataniacha kunilipia kodi. Aache, Bwana atakulipia. Acha kuna namna njia itatokea pasipokuwa na njia. Ila ukiogopa wanadamu, Yesu kuogopa wanadamu huleta mtego. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Haya, mfano mwingine ni Samueli. Huyu nataka kufungue Biblia umsome. Samueli wa kwanza namba 6 hiyo. Na mfano wa 6 wa mtu mwadilifu, mtu anayetembea na Mungu katika utakatifu mkamilifu. Samueli wa kwanza sura ya 6, sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hii naomba mfungue. Fungua tusome pamoja. Yaani huyu mzee nampenda. Samueli si mnamjua ni yule mtoto wa ahadi aliyetolewa sadaka kanisani. Mtoto wa Hana, Hana aliyekuwa akitukanwa na Penina. Sasa yule jamaa tangu ametupwa pale kanisani hadi anazeeka anakuwa mtu mzima anakabidhi kijiti. Alijifanyia evaluation. Akaita taifa zima akawaambia kama kuna mtu ananidai au nilimtendea uovu au nilimfanyia nini ajitokeze. Nchi nzima ikakosa mtu wa kumshtaki. Wewe je, unaweza ukaita watu mtaa mzima? Eti mama, unaweza kaita wafanyakazi wote, wafanyabiashara wote, lakini nasema alitunyima change, alitutukana, alitusema. Hebu tusome. Hicho ndio kitu ambacho nakuombea ndani ya mwaka huu. Yaani hata kama uko nyuma ukuwa vizuri, lakini mwaka huu wakitafuta waseme mwaka 2017 ulinitukana, ni sawa, ni 2000 na ngapi? Sio 2022. Sawa, ni kweli sikatai. Vipi mwaka huu nimekutukana? Hapana, kwa kweli makosa sikusingizia, ndio mimi huyo sasa. Yale ya kule ni kweli, lakini sasa hivi nimeokoka.
Inaeleweka kwa sababu hakuna ambaye hana jana mbaya, hayupo. Labda Yesu tu ambaye alizaliwa kutoka mbinguni, ila waliozaliwa duniani wote kuna mahali wametoka au wamepita. Halo, hakuna mtu ambaye hana jana mbaya, hayupo. Sasa tusome hiyo Samueli wa kwanza 12:1 hadi 5. Tusome. Tusome basi. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kisha Samweli akamwambia Israeli wote, angalieni, nimesikiliza sauti
Katika hayo yote ndiyo mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee. Aha. Yaani baada yake angalia umri wake na kumbuka kalianza kumtumikia Mungu tangu kameletwa kachanga. Si sawa? Hadi uzeeni. Sasa hiyo ni rekodi maisha yake, kametembea na Mungu hadi uzeeni. Kasikiliza, sasa ni mzee. Mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Yaani maana yake sio kwamba nimeibuka, mlikuwa mnaniona. Si sawa? Toka ujana wangu mnaniona, hadi leo. Nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya masihi wake. Nalitoa ng'ombe wa nani? Au nalitoa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi kama yuko anayenidai. Nao wakasemaje? Hukutudhulumu wala hukutuonea wala upokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia,
Bwana ni shahidi juu yenu,
Bwana ni shahidi juu yenu na masihi wake ni shahidi leo, ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu.
Nao wakasema,
Yeye ni shahidi. Yaani Mungu awe shahidi. Ni kweli. Swala la msingi, wewe kutoka ujana wako leo mpaka utakapoondoka duniani utaacha CV gani? Kwa sababu ni kijana mwenzetu hapa. Toka ujana wako. Unataka watu wasemeje? Ah, huko ujana alikuwa na matatizo, ila huko uzeeni kidogo amejirudi. Huo ndio ushuhuda unataka? Eh? Dakika ngapi hapo?
52.
Haya, maliza.